Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, hii ni idhaa ya Kiswahili. Tunakukaribisha kuweza kutupokea kwa muda kama na huu. Chanjo ya dawa ya corona imewasili hapa mjini Bukavu tarehe 13 Aprili 2021 kupitia bandari ya Port Rafiki. Waziri jimboni husika na mambo ya afya aliweza kupokea chanjo hizi ambazo zimepokelewa na zitakazosaidia watu kuweza kupiganisha magonjwa ya corona humu jimboni Kivu ya Kusini. Natasha Mingo Andrea kwa maelezo.
Dawa hizo za kupiganisha COVID-19 zimefika mjini Bukavu zikiwa zinafungwa vizuri na zilipokelewa kunako bandari ya mahali naye waziri jimboni wa afya Cosmos Bishisha. Dawa hizo zinazoitwa AstraZeneca ni ndui ambayo itakuwa ikisaidia kwa kupiganisha COVID-19. Mjini Bukavu kutakuwa eneo 33 za kupimwa chanjo, kutakuwa nafasi 33 za kupata hiyo chanjo. Mnamo mtaa wa Bagira mutakuwa eneo 3, mtaa wa Kadutu itakuwa na eneo 9 na mtaa wa Ibanda mutakuwa eneo 21, sababu ni kule kunaonekana virusi vya maambukizi sana.
Kwa sasa tumepokea chanjo za COVID-19 kwenye jimbo la kwetu, na kwa hiyo tumepokea dose 41,100 ndio zimefika kwenye jimbo la kwetu, na kama unajua hizo sio vaccine ya watu wote, ila ni watu wa moja wa moja, ni waganga, ni watu wenye kuishi na magonjwa zimoja zimoja, na watu ambao wamekwisha kuwa na miaka ya kupita. Ila programu zetu zinaendelea kwa sababu kwa sasa tunaendelea kuongea na viongozi wa kanisa, viongozi wa politiki na watu wakubwa wa jimbo kusudi tuwaoneshe lazima ya kukamata hiyo chanjo ya COVID-19. Tunaendelea kwa sasa kufunza kwa sababu mafunzo itaanza siku ya kwanza ambayo itahimiza watu ambao watapana hizo chanjo. Na kwa sasa chanjo zitapaniwa kwenye jimbo lote, ila tutaanza kwanza na mji wa Bukavu ambao kwa sasa tumetia siti tatu za chanjo kwenye zone de sante ya Bagira, site 9 kwenye zone de sante ya Kadutu na site 21 kwenye zone de sante ya Ibanda ambayo kwa sasa inaonekana kuwa na visa nyingi vya COVID-19.
Itaanzishwa tarehe 13 Aprili mwaka tulimo, na ni watu wanaokuwa waganga ndio watahusika kwa namba ya kwanza, pamoja na wazee na hata wale wagonjwa wanaokuwa na maradhi ya kudumu. Mapatenazi wengi wa kiufundi mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo UNICEF pamoja na shirika la waganga ulimwenguni wameahidi kusindikiza serikali ya Kongo mnamo sekta hiyo ya afya. Tujulishe kwamba hadi hii tarehe 23 Aprili mwaka tulimo, jimbo la Kivu ya Kusini linakuwa na visa 10 vya COVID-19 ambavyo vinaendelea kupata matibabu.
INPC jimboni Kivu ya Kusini yasema kuchukizwa sana na hali ya kujeruhiwa kwa mpasha habari Pascal Boji wa Radio Canal Futur wakati wa meeting iliyokuwa ikiandaliwa na wanamemba wa moja wa bunge jimboni Kivu ya Kusini mtaani Kadutu. INPC imeijulisha katika kikao na wapasha habari walichokiendesha tarehe 13 Aprili 2021. Darius Kitoga amejulisha ya kuwa wapasha habari wanabidi kukingwa na kuweza kuwa watu wa kuwa kwa nafasi ya kwanza, ila si watu wa kuweza kujeuri.
Na wakati polisi ilivuruga hiyo mkutano, kukawa mwenzetu William Pascal Boji ambaye anakuwa mpasha habari kunako Canal Futur ambaye ameumia kifuani, na hizi siku yapata ine alikuwa amelazwa hospitalini na hata akaambiliwa aende huko kunako hospitali kuu ya hapa mjini Bukavu, Hopital General, kusudi apate kutibiwa na kutizamwa na kujua ni nini kabisa ilikuwa imeharibika kwenye mwili yake, na walikuta ya kwamba mbavuni mwake kunakuwa na shida, na kwa hivyo tulianza kutafuta suluhisho, tuangalie huko sehemu za polisi Na hata sehemu ya meri kujua ni nini inaweza kufanyika kusudi mwenzetu mpasha habari apatwe kutunzwa.
Kuhimiza wavuvi wa ziwa Kivu ya Kusini kuhusu namna ya kulinda ekosistema ndiyo lengo ya mzunguko ulioendeshwa eneo hiyo na muungano unaohusika na kuweza kulinda mazingira humu jimboni Kivu ya Kusini. Mzunguko huo umeandaliwa tarehe 13 Aprili 2021. Pamoja tena nawe Natasha Mingo Andrea.
Kuanzia Muhumba, wavuvi hao upande wa INSS walipita hadi upande wa Ndendere kunako ofisi jimboni Kivu ya Kusini ya kulinda mazingira, huku wakisindikizwa na divisheni jimboni ya mazingira na ukingo wa Ziwa Kivu. Tukimsadikia Bayobasire Kikaja Inosa, kiongozi wa ofisi hiyo ya ukingo mazingira jimboni Kivu ya Kusini, anajulisha kwamba wavuvi wengi wanakuwa wakitumia vifaa vinavyoharibu mazingira na ndio maana wameanzisha mahimizo hayo ili kuweza kulinda mazingira sa zaidi mnamo Ziwa Kivu. Anajulisha kwamba azimio zitachukuliwa ili kuendelea kuhimiza wavuvi kuhusu ulinzi wa mazingira.
Tunawapatia mafundisho mbalimbali kuhusu ukingo wa mazingira, na hiyo mafundisho inaonekana ni kuambia waache kuroa ndani ya virewa, ndio tunaita mazone de frayeur, waache kuroa ndani ya maparc aquatique, waache kutumikisha nyavu mubaya. Kwa siku ya leo wanatumikisha nyavu mbaya sa vile filema ya numero 4, numero 5, numero 6, numero 7, numero 8 na numero 9. Tuko tunawahimiza waache ile tabia mbaya, wakwe wanaroa mbali, na tunawazia kama wavuvi wakaheshimia ile mpangilio wa kivuvi yenye sisi kama vile chumba yenye nayo husika na mazingira tunayopanga, tunajua kama population ya province ya Sud Kivu itapata samaki nyingi sana.
Tujulishe kwamba ni eneo 44 ndizo zimetolewa mnamo Ziwa Kivu pamoja na 64 mnamo Ziwa Tanganyika. Mahimizo yatachukua muda wa mwezi mmoja.
MONUSCO imetoa rasmi station de surveillance kuhusu mambo ya mmomonyoko wa udongo ama tremblement de terre kunako senta ya utafiti ya Lwiro tarehe 13 Aprili 2021. Kutolewa kwa fursa kwa kuweza kuwasaidia kufanya utafiti iliweza kuendeshwa Paburale ndani ya tarafa ya Walungu ambako santre hiyo imeonekana ikijengwa. Mpasha habari wetu Justin Mwambantwali alikuwa mahali hapo.
Kituo hicho kitaruhusu kuchunguza mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia na nafasi zingine, hali ambapo pameripotiwa mtetemeko wa ardhi na mambo kadhalika. Na pia watachunguza kiini ya kupelekea mtetemeko wa ardhi katika kona kadhaa za mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Upande wa viongozi wa wanaohusika na ukingo wa MONUSCO wamesema ya kwamba wamejibu kwa hitaji la wakaaji ile ambao wameomba ya kwamba wapate kufahamishwa hali imekuwa namna gani. MONUSCO imeendesha kitendo hicho kwa ajili ya kujibu kwa ombi ya santa hiyo ambayo imetarajia kujua mambo imepitikana namna gani na kwa wakati gani wakati wa mtetemeko ardhi na kadhalika. Upande ya santa hiyo ya CRSN Lwiro wamesema ya kwamba ni kitu ya thamani ambayo wamepewa na ambayo itaruhusu kwa ajili ya kuchunguza nafasi yote hali ya mtetemeko ardhi na pia kuepukana na matokeo na maafa mabaya. Imekuwa ni kituo cha tatu kwa ajili ya uchunguzi ya mtetemeko ardhi katika jimbo la Kivu Kusini, kisha ile ambayo inakuwa kunako kituo cha Lwiro pia yanakuwa katika tarafa la Ijwi. Upande wa wakaaji wamehaidi ya kwamba wataichunga kwa namna inavyokuwa kistahili.
Kiongozi wa vikundi vyenye kumiliki silaha Ndarumanga Munyololo mbao wa wale wa milisia ambao wanaokuwa na jina ambao wanakuwa na jina ambalo linalotatiza watu ngambo hizo za Shabunda amejisalimisha na wanamemba wake 33 mbele ya MONUSCO tarehe 11 Aprili 2021 pa Shabunda. MONUSCO ambayo imetangaza habari hii imejulisha ya kuwa mtu huyu amekuwa na silaha 25 na vitu vingine vya vita. Tutasikiliza tena Natasha Mingo Andrea atatupatia ripoti hii.
Habari hiyo inahakikishwa na wanamemba wa shirika la rahia wa mahali ambao wanajulisha kwamba ni eneo za Maimingi mnamo tarafa la Shabunda ndiko mtu huyo amejisalimisha, akijulikana kwa jina la Ndarumana, na watu wake walijisalimisha. Upande wake Diri Bampa, mmoja kati ya wateteaji wa haki za binadamu mnamo tarafa la Shabunda, anajulisha kwamba mtu huyo amejisalimisha ili gavana asije akasingizia eti ni usalama mdogo ndio umetuma ajengi barabara ya Shabunda. Ndiyo maana yeye na watu wake wamejisalimisha, sababu nao wanapenda maendeleo mnamo tarafa hilo. Mara kwa mara alijulikana katika vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu upande wa Walungu na Shabunda. Ndarumanga Munyololombao alijulikana katika vitendo vya ubakaji kwao watoto, mabinti na hata watu wazima walioolewa tayari. Alijulikana katika vitendo vya kuweka watoto katika mambo ya jeshi, kupora vitu mnamo migodi ya madini. Watoto mabinti walitumikishwa mnamo
Mwisho wa taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru kujiunga nasi ili kuzipokea. Tunaendelea kukutakia kila la heri popote unatupokea kwa muda kama na huu. Kwaherini.